Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, awali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, tarehe kama ya leo na mwezi kama wa leo, I mean tarehe 14 ya mwezi Oktoba mwaka 1999, baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki dunia. So leo hii ni Nyerere Day tarehe 14 ya mwezi Oktoba mwaka 1999. Na mimi nikaona nisikuache hivi hivi, ni vyema nikakupa historia fupi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, cause kuna baadhi ya watu hawamfahamu kabisa. Alizaliwa hawapo, pia alifariki 1999 bado hawajazaliwa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Alizaliwa Butiama mkoani Mara mnamo tarehe 13 ya mwezi Aprili mwaka 1922 na alifariki dunia tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka 1999. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, wote tuseme amen. Alikuwa mojawapo kati ya watoto 26 wa Nyerere Burito, chifu wa kabila la Wazanaki. Alipokuwa mtoto, Nyerere alichunga mifugo ya babake. Katika umri wa miaka 12 aliingia shule akitembea kilomita 30 hadi Musoma. Baada ya kumaliza shule ya msingi, aliendelea kusoma shule ya wamisionari wa Katoliki huko Tabora. Katika umri wa miaka 20 alibatizwa na akawa Mkristo. Hadi mwisho wa maisha yake alikuwa ni Mkristo. Mapadri wakaona akili yake wakamsaidia kusoma ualimu huko Makerere, Kampala nchini Uganda, kuanzia mwaka 1943 mpaka mwaka 1945. Makerere akaanzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika. Pia amejihusisha na tawi la Tanganyika African Association maarufu kama TAA. Baada ya kumaliza masomo ya ualimu alirudi Tabora akifundisha shule ya St Mary's, na mwaka 1949 alipata scholarship ya kwenda kusoma kwenye chuo kikuu cha Edinburgh huko Uingereza. Akasoma masters ya historia na uchumi. Alikuwa Mtanzania wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Uingereza na Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanzania. Aliporejea Tanganyika kutoka masomoni, Nyerere alifundisha historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya St Francis iliyopo karibu na Dar es Salaam, na mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association, kifupi ni TAA, chama ambacho alikisaidia kukijenga alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere. Mwaka 1954 alikibadilisha chama cha TAA kwenda katika chama cha Tanganyika African National Union maarufu kama TNU. TANU, kumradhi ni TNAU au sisi tunaitaga TANU, ambacho kilikuwa cha kisiasa zaidi kuliko TAA. Ndani ya mwaka mmoja chama cha TANU kilikuwa tayari chama cha siasa kinachoongoza Tanganyika. Uwezo wa Mwalimu Nyerere uliwashtua uongozi wa kikoloni na kumlazimisha Nyerere kuchagua kati ya siasa na kazi ya ualimu. Nyerere alisikika akisema kuwa alikuwa mwalimu wa kuchagua na mwanasiasa kwa bahati mbaya. Alijiuzuru ualimu na kuzunguka nchini Tanganyika kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta muungamano katika mapigano ya uhuru. Pia alizungumza kwa niaba ya TANU katika Township Council na Fourth Committee ya Umoja wa Mataifa UN huko New York. Uwezo wake wa kimaongezi na kuunganisha watu ulimwezesha kufanikisha Tanganyika kupata uhuru bila umwagaji wa damu. Ushirikiano mzuri alioonyesha aliyekuwa gavana wakati huo Bwana Richard Turnbull ulisaidia pia kuharakisha upatikanaji wa uhuru. Nyerere aliingia katika bunge la kikoloni mwaka 1958 na kuchaguliwa kuwa waziri mkuu mwaka 1960, na mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru wake, na tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 1961 Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika huru, na mwaka mmoja baadaye Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Nyerere alikuwa kiungo muhimu katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar kutengeneza Tanzania baada ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964 yaliyomtoa madarakani Sultan wa Zanzibar Jamshid bin Abdul. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere bado anakumbukwa na Watanzania hasa wa hali ya chini kutokana na sera zake za kujali utu na ubinadamu. Pia ataendelea kukumbukwa na Waafrika wote barani Afrika hasa kwa mchango wake mkubwa wakati wa harakati za kupigania uhuru katika nchi mbalimbali barani Afrika.
Mwishoni mwa maisha yake Nyerere aliishi kama mkulima wa kawaida kijijini kwake Butiama. Alipatwa na kansa ya damu na kufariki Uingereza wakati wa kutibiwa katika mji wa London tarehe 14 ya mwezi Oktoba mwaka 1999. Alizikwa mahali pa kuzaliwa kwake ukoo kijijini Butiama.
Scared the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Fire, Konki Liquid, Liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.